Mtazamaji popote pale ulipo, matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema. Karibu katika taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Vincent Kerosi. Chama cha mawakili nchini LSK kimelalamikia kile kinachodai ni kuhangaishwa kwa wanachama wake na serikali kutumia asasi za usalama. Rais wa LSK Eric Theuri amesema kuwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na idara ya polisi inatumika ama inatumia nguvu zake kuingilia uhuru na siri baina ya wakili na mteja wake. Haya yanajiri siku moja tu baada ya wakili Danstan Omari anayemwakilisha waziri wa zamani wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kutakiwa kuandikisha taarifa kuhusu madai ya uvamizi wa maafisa wa polisi nyumbani kwake Daktari Matiang'i.
We urge the executive wing, together with the police, to operate firmly within the four corners of the Constitution, to uphold the rule of law and to ensure that in the conduct of their duties they are guided only by the considerations set out in the law and not to be guided by any other ulterior motives. We urge the executive wing.
Serikali inatekeleza marekebisho mbalimbali kwenye idara ya polisi na kuongeza uwezo wa idara hiyo kutekeleza wajibu wake na kuimarisha masilahi ya wafanyakazi wa idara ya polisi. Leo hii Rais William Ruto amefungua hospitali ya idara hiyo eneo la Kanyonyo, kaunti ya Kitui. Hospitali hiyo itatoa huduma muhimu za matibabu kwa maafisa wa polisi wa mipaka na hata wakazi wa kaunti hiyo. Hebu tupate taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Rais William Ruto amezindua rasmi hospitali kwenye chuo cha maafisa wa mpakani eneo la Kinyonyo, kaunti ya Kitui.
This hospital demonstrates that we have come of age and are willing to acknowledge and embrace and take measures to rehabilitate those affected by post-traumatic stress disorder as well as combat trauma.
Lengo la ujenzi wa hospitali hiyo ya Level 4 yenye uwezo wa vitanda 130 ilikuwa kutoa huduma za matibabu na afya kwa maafisa wa polisi waliojeruhiwa kwenye mstari wa mbele, hususan walio katika mpaka wa Kenya na Somalia. Lakini sasa hospitali hiyo itatoa huduma hata kwa maafisa wengine, huku Rais William Ruto akisema kuwa wakazi wa kaunti ya Kitui watafaidika.
I want also to confirm here to the people of Kitui that this facility will also be available for the community in this area of Kanyonyo. And we are going to have a conversation with the governor and the county government of Kitui on how we are going to structure the relationship so that this facility can equally benefit the community here in Kitui.
Rais William Ruto ameweka wazi kuwa tayari amemwagiza waziri wa ndani kushirikiana naye Inspekta Jenerali wa polisi ili kubuni mpango wa kisasa utakaoimarisha rasilimali za idara ya polisi za nchi na angani ili kuwawezesha maafisa wa polisi kutekeleza majukumu yao vilivyo.
Let me also say that I have already asked Minister for Interior to work with the IG of the police on a modernization program that is going to see the government of Kenya spend an extra 20 billion shillings to improve both land and air facilities and equipment for our police service to be able to deliver on their mandate.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, Ruto aidha ameshikilia msimamo kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka jana ulikuwa wa wazi, huku akikashifu cheche za muungano wa Azimio unaotaka kuwekwa wazi kwa hesabu za kura. Ruto akisema kuwa tume ya IEBC iliendesha mchakato huo kwa njia ya wazi na kweli.
It is also true that when the counting was done and the results were posted on the portal, the servers were open. It is also true that when the IEBC was tallying results at Bomas, the servers were open. And tell us about servers is an insult to our collective intelligence, is an insult to our democracy.
Rais vilevile ametoa onyo kwa maafisa wa polisi wanaojihusisha na siasa, huku akiwataka kuwahudumia Wakenya kama inavyohitajika pasipo ushawishi wowote wa kisiasa. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Na polisi wamefanikiwa kurejesha bunduki 23 katika operesheni kali inayoendelea kuwakabili majangili wanaowahangaisha wakazi katika eneo la kaskazini ya bonde la Ufa. Akizungumza baada ya kikao cha kiusalama, mratibu wa mkoa wa Rift Valley Abdi Hassan amesema kuwa hakuna sheria iliyokiuka kukabili majangili hao na wezi wa mifugo, akithibitisha kuwa jaribio la waasi hao kushambulia wanajeshi eneo la Kainuk liliambulia patupu, wanajeshi wakirudisha makali ya ushambulizi, wawili wakikamatwa. Na kama anavyoarifu Chris Sambu ni kwa serikali haitaongeza muda wa kurejeshwa kwa silaha, ila sasa watatumia nguvu za kiusalama kuwalemaza waasi hao.
Operesheni ya kiusalama inayoendelea Bonde la Ufa inaendelea kuzaa matunda ya kiusalama, polisi wakitangaza kuwa hadi kufikia sasa bunduki 23 zimerejeshwa licha ya muda uliowekwa kukamilika. Polisi wakisaidiwa na jeshi la Kenya wakiendesha operesheni kali kuwafichua wezi wa mifugo ambao wamegeuka kuwa majangili sugu. Jumatano usiku polisi wakithibitisha kuwa jaribio la waasi hao kushambulia wanajeshi katika eneo la Kainuk, kaunti ya Turkana, liliambulia patupu baada ya kukutwa na mashambulizi makali ya jeshi la Kenya, huku wawili wa waasi hao wakikamatwa.
Yesterday in Kainuk, where bandits attempted to raid police and also attack members of KDF, and in the process I think they met what they were looking for, and they were repulsed, and we also arrested two bandits. These bandits are already charged in court, and investigations are continuing. We also recovered one firearm. But in total, as we speak now, we have recovered a total of 23 firearms which were surrendered voluntarily.
Akizungumza Alhamisi, mratibu wa mkoa wa Rift Valley Abdi Hassan amesema kuwa hakuna operesheni inaendeshwa kukiuka haki za kibinadamu, ila inaendeshwa kwa kutumia ujasusi kuwakabili majangili.
Serikali haina mipango ya kufungia wananchi wengine kwenda sehemu nyingine. Ile sehemu kazi ambayo inajulikana hivi sasa ni curfew, na ni curfew ya usiku, na curfew hiyo inaambatana na sheria. Yale mengine tutawachia vikosi vyetu waweze kukabiliana na wao jinsi inavyotakana kulingana na mujibu wa sheria. Hatutatoka nje ya sheria. Kwa hivyo wale watu ambao wako na dukuduku, wako na wasiwasi, shauku na pengine wanasema ya kwamba mambo haya tumeyazoea, basi wacha tukutane baadaye tuone kama mazoea yamekuwa mazoea.
Wakazi wa kaunti za Pokot, Turkana na Baringo wanalalamikia operesheni ambayo wanahitaja kuwa haibagui raia na waasi.
I think the days we used to say that are numbered, I think they are no longer numbered, in my opinion. The days have come to an end. And these are the people we shall go for. Anybody who dares security agencies with such impunity and audacity will be met with lethal force that they will regret for a long time to come. That is the message I want to put across for bandits. But other people who are law-abiding citizens, who are going about their normal activities, we have no business with them. All bandits who are roaming around creating instability, insecurity, and a source of concern to the area residents and to the country in general.
I believe the future of our country in tackling complex security challenges lies in our enhancement of the capacity of the specialized elite formed units within the National Police Service.
Operesheni ya usalama Bonde la Ufa inapania kuwazima waasi ambao hivi karibuni wamehangaisha wakazi, ikiwemo kuwaua maafisa wanne wa polisi. Jeshi la Kenya likiongezea uzito kwa asasi za polisi ambazo zimekuwa zikidumisha usalama eneo hilo. Chris Sambu, Kirk Machweo.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kwamba serikali itafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba vyuo vikuu vya serikali vina uwezo wa kujikimu kifedha. Akizungumza kule Mombasa alipohudhuria ufunguzi wa kongamano la kwanza la mgao wa fedha kwa vyuo vikuu, Machogu aidha amesema kuwa ni lengo la serikali kuona kuwa elimu ya chuo kikuu inakuwa nafuu Kwa kila mwanafunzi.
That with your views and comments, the working party will provide solid and credible recommendations that will enhance efficiency and effectiveness in our education sector. The government has taken efforts to enhance access to university education through the provision of financial support to universities and students. Presently, this is done through the differentiated unit cost formula, by which the government is required to provide 80% of the differentiated unit cost per student. This formula set the foundation for enhancing access to quality and relevant university education. However, the current financial challenges in our universities are a proof that more work has to be done. As you all know, there have been challenges in the provision of capitation for students. Since 2017, the number of students qualifying for university entry has been growing with the matching need for increased government funding. The 2022 Kenya Certificate of Secondary Education results, 173,345 students attained C plus and above and will therefore be placed in public and private universities. If all of them are to be sponsored by the government, the number of students eligible for funding will grow from the current 449,961 students to 599,349 students. Even as the number of students qualifying for government funding has grown, there has been no matching increase in funding for universities. In this financial year, for instance, the funding requirement for public universities is Kenya shillings 71 million, 71 billion 945 million 49,600 against the approved allocation, so that the money we received, which we sent out to university.
Shirika la Afya Duniani WHO linapanga kufungua ofisi kwenye kaunti ya Garissa ambapo itasaidia kupigana na kusambaa kwa maambukizi ya kipindupindu katika kaunti ya Garissa, Wajir na Mandera. Akizungumza alipokuwa akibaini hali ya maambukizi ya kipindupindu baada ya siku 10 za kupata chanjo kwenye kaunti hiyo, mkurugenzi wa shirika la WHO humu nchini Ahmed Diallo amesema kuwa watashirikiana na Wizara ya Afya pamoja na serikali ya kaunti kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa huo. Jacinta Wambui ana mengi zaidi.
Baadhi ya kaunti zilizoathirika na ugonjwa wa kipindupindu ni kaunti ya Nairobi, Kiambu, Wajir, Mandera na Garissa. Shirika la WHO likianzisha mchakato kwenye kaunti ya Garissa ya kupigana kwa kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu huku likihofia kusambaa katika kaunti zingine. Garissa ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekumbwa kwa kusambaa kwa maambukizi hayo tangia Oktoba mwaka jana, ambapo kesi ya kwanza ilitangazwa kutoka kaunti ndogo ya Fafi.
As you know, Garissa have been dealing with cholera outbreak from October, sometimes the end of October, the third week, from the 23rd of October, when we had our first case of confirmed cholera outbreak in Hagardera.
Watu 11 wameaga dunia baada ya kesi zaidi ya 2,000 kuripotiwa katika kaunti hiyo, huku ugonjwa wa kipindupindu ukizidi kuenea katika kaunti ndogo zote.
And since then we have been having over 2,000 cases, and the outbreak actually has been sporadic. We are experiencing it in a number of sub-counties now, including Lagdera, where we are having quite a number of cases, almost more than 140 now.
Shirika la WHO kwa ushirikiano na Wizara ya Afya pamoja na serikali ya kaunti linapanga kuandaa ofisi kwenye kaunti ya Garissa ambayo itasaidia kukabiliana na kwa kuenea kwa ugonjwa huo katika kaunti za Garissa, Wajir na Mandera.
Working under the leadership of the county officials, working in collaboration with the county technical officers and other partners on the ground to oppose a very strong response to that cholera outbreak.
Akizungumza katika kaunti ya Garissa ili kubaini hali ya makali ya kipindupindu baada ya siku 10 za kupokea chanjo kwenye kaunti hiyo, mkurugenzi wa shirika la WHO Hamed Diallo amesema kuwa watashirikiana na serikali ya kaunti pamoja na Wizara ya Afya ili kukabiliana kwa kuenea kwa makali ya kipindupindu, na pia amehimiza wananchi kuzingatia usafi katika vyakula na malazi ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Usafi ni mojawapo ya njia mwafaka ambayo inasemekana kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa kipindupindu na kupunguza makali yake. Jacinta Wambui, Runinga ya Kirk.
Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda Moses Kuria amewahakikishia wakazi 1648 walioathiriwa na ujenzi wa eneo la kiuchumi la Dongo Kundu kwamba watapokea fidia. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa baraza na wenyeji wa eneo la Likoni waliofurushwa kutokana na ujenzi wa eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu la shilingi bilioni 39 ili kupunguza hali ya joto kuhusu swala la fidia na kuhakikisha utulivu kabla ya ziara ya Rais William Ruto siku ya Ijumaa. Silas Odhiambo ana mengi zaidi.
Siku chache tu kabla ya Rais William Ruto kuzuru kaunti ya Mombasa ili kuendeleza mradi wa Dongo Kundu, Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda Moses Kuria amewahakikishia wakazi wa eneo la Dongo Kundu fidia kwa wale waliofurushwa na ujenzi wa mradi maeneo hayo.
Wakaweza kuniambia kuwa mimi katika lile shamba mimi ndo nimebeba wale wadogo wangu watatu, na niliweza kuhesabiwa mimi peke yangu. Nilipouliza ni vipi vibali vya wadogo, nikaambiwa kuwa hawa utawabeba wewe 50 by 100.
Haya yanajiri baada ya sintofahamu baina ya wakazi na utawala wa eneo hilo, huku wakazi wakidai kuwa walitengwa katika mradi huo.
So hapa consultant ako na rekodi ya ni mzee gani aliandikishwa mtoto mmoja, ako na rekodi ni mzee gani aliandikisha wazee wawili. Kweli kuna mtu anaweza kuficha mtoto kweli? Kuna mtu anaweza kudanganyana na mtoto wa mwingine kweli?
Katika mazungumzo yake, Kuria ameagiza mamlaka ya ukanda maalum ya kiuchumi kuhakikisha kila mzee pamoja na watoto wao wameorodheshwa ili kulipwa fidia.
So hiyo shughuli mimi nataka ifanywe ikamilike. Lakini mimi nasema mradi tu mzee alikuwa ameandikishwa, kama mtoto inathibitishwa ni wa huyo mzee, atahesabiwa kama watoto wa wale wengine.
Vile vile alisema kuwa mradi huo umeiweka Kenya katika ramani ya dunia na serikali inafanya kila iwezalo ili kuvutia wawekezaji wa kimataifa kwenye mradi huo.
Yote hapa hapa kwenu, na hawatakuja bure, watakuja na hela. Nimesikia nikiambiwa kwamba hapa kuna shida ya ajira. Si kuna shida ya ajira? Hii mradi ndio itatatua shida ya ajira hapa katika Mombasa County na mpaka Kwale County.
Aidha, mwakilishi wa taasisi ya SEZ ambaye pia alihudhuria mkutano huo amefafanua kuwa hakukuwa na fidia yeyote ya ardhi inayofanyika.
Hapana, kila mtu mwenye shamba watu 1648, kila mtu anapewa plot hapa.
Serikali inapania kujenga barabara ya kufikia bandari, kukamilisha jengo la utawala wa SEZ, baadhi ya mipango mingine katika mradi huo. Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Silas Odhiambo.
Na serikali imepokea shilingi bilioni 250 ili kuleta maendeleo katika sekta ya uchukuzi na kuimarisha viwanda. Haya ni kulingana na Waziri Moses Kuria ambaye sasa ametoa wito kwa ardhi, miundo misingi na washirikishi kujitokeza ili kufanya maendeleo katika sekta hiyo. Kulingana na Waziri Kuria ni kuwa serikali sasa inapeana kipaumbele kwa mipango ya kuimarisha viwanda ili kutoa nafasi za kazi haswa kwa vijana na hivyo basi kuimarisha viwango vya uchumi nchini.
As I always say, it is enough for your entrepreneurs just to have that entrepreneurial spirit.
Be hardworking and also have the money. So I want to thank Equity Bank for this, so you can see in every county, on average, now that makes it around more than 5 billion shillings in every county, which you will administer together with the bank to pre-qualify these people who are going to work from your industrial centers, from your aggregation centers. So you need to tell them they may have other problems, but certainly money is not one of them.
And as I promised when you were in Naivasha, take those products all the way to the export market where we are going to have government of Kenya run warehouses, so that somebody from a place called Masii in Machakos County can export mangoes to Dubai without having to need a passport. So how do we bridge? What is the passport of that guy from Masii? That's why DHL is here to organize logistics.
Ughaibuni kwamba mama wa taifa nchini Marekani Jill Biden anatarajiwa kuwasili nchini Ijumaa kwenye ziara rasmi ya siku 5 kote barani Afrika. Jumatano, Jill Biden aliwasili nchini Namibia ambapo amekuwa akiendesha ziara ya kuuza ajenda za Marekani barani Afrika pamoja na kuangazia changamoto zilizoko nchini Kenya. Mke wa rais wa Marekani ataongoza vikao vya kujadili kuhusu masuala ya ukame pamoja na uhaba wa chakula barani. Alkadhalika, miongoni mwa masuala mengine atakayoangazia ni kuhusu afya, ushirikiano wa pamoja na kuendesha mazungumzo ya kukabili dhulma za kijinsia. Hii ni ziara ya tatu ya Jill Biden katika ujumla nchini Kenya, ila ni ziara ya kwanza tangu Joe Biden kuchaguliwa kwa rais wa Marekani. Mgombea wa kiti cha useneta katika taifa la Nigeria ameaga dunia baada ya kushambuliwa na magaidi. Mgombea huyo kwa jina Oyibo Chukwu anasemekana kushambuliwa alipokuwa akielekea nyumbani kwake baada ya kampeni. Kifo cha mgombea huyo kinajiri siku chache tu kabla ya uchaguzi nchini Nigeria Jumamosi hii. Aidha, visa vya utovu wa usalama vinazidi kuripotiwa nchini humo, baadhi ya maeneo yakishuhudia hali ya mshike mshike. Viwanjani ni kwamba bondia mbwatukaji kutoka Tanzania Karim Mtu Kazi Mandonga atakabiliana tena na Mkenya Daniel Wanyonyi katika pigo la marudiano mnamo tarehe 18 mwezi Machi jijini Nairobi. Mandonga alikuwa amepangiwa kukipiga dhidi ya bondia Mkenya mkazi wa Marekani Raymond King Kong Ochieng, lakini uzito wake unazidi kwa kilo 15. Katika mmenyano baina mapema mwezi Januari, Mandonga Mtu Kazi alimpiku Wanyonyi Mkenya huyo sasa akiwa na nafasi ya kulipiza kisasi wawili hawa watakapochuana tena mwezi ujao. Wengine ambao huenda pia wakashiriki mipambano usiku huo ni pamoja na Rayton Boom Boom Okwiri, Fatuma Zarika na mkazi wa milki za Kiarabu Niki Makaveli Mwangi iwapo watakubaliana kikandarasi.
Nyinginewe sio sugunyo tena.
Na mtazamaji, huo ndio mwisho wa taarifa za spoti. Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuungana nasi katika taarifa za Kirk Machweo usiku wa leo, na kutakia usiku mwanana. Atakaporidhia Mwenyezi Mungu tutaonana tena. Kwa heri kwa sasa.